Sungura na Kamba ya Moto. Hapo zamani za kale, katika msitu mkubwa uliotanda miti mirefu na majani ya kijani kibichi, aliishi kiumbe mdogo mwenye akili nyingi kuliko wengi, naye si mwingine bali ni Sungura. Wanyama wote walimjua kwa jina lake na walimheshimu, lakini si kwa nguvu au ujasiri, bali kwa ujanja na hila zake. Kila mara alipokuwa na tatizo hakutumika nguvu, bali akili zake ndizo zilizokuwa silaha yake kubwa. Lakini tatizo la Sungura ni kwamba hila zake mara nyingi hazikuwa kwa manufaa ya wengine, bali kwa kujinufaisha yeye peke yake. Wakati wengine wakihangaika kupata chakula kwa jasho, Sungura mara nyingi alikuwa na tumbo lililojaa kwa sababu aliwatumia wenzake kwa ujanja. Mara nyingi mbweha alimwona akinyakua viazi vya shamba, fisi akamwona akiiba mihogo, na hata ndege walishuhudia akiwadanganya ili apate matunda yao. Siku moja Sungura alipokuwa amekaa kivulini, akitafakari jinsi atakavyopata chakula kingi bila kuchoka, wazo jipya lilimjia akilini. Akasema moyoni, hawa wanyama wote wananiogopa kidogo kwa sababu ya akili zangu. Naogopa nisije nikakosa heshima. Lakini nikitumia hila nyingine, nitaweza kuwafanya wanitii bila pingamizi, na watanipa chakula kila ninapotaka. Baada ya siku chache za kupanga, Sungura aliwaita wanyama wote kwenye mkutano mkubwa katikati ya msitu. Wanyama walifika. Simba akawa wa kwanza, akifuatiwa na fisi, kifaru, mbweha, paka mwitu, hata ndege wakajikusanya kwenye matawi. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kujua ni jambo gani muhimu lililomfanya Sungura, yule mdogo asiye na nguvu nyingi, awaite wote kwa haraka kiasi kile. Sungura alisimama juu ya jiwe kubwa ili aonekane na kila mmoja. Kwa sauti yenye kujiamini alisema, ndugu zangu wa msituni, nimepata suluhisho la matatizo yetu. Kwa muda mrefu tumekuwa tukikumbwa na bahati mbaya, ajali na maradhi yasiyoelezeka. Lakini sasa nimepata tiba, nimeletewa kamba ya moto yenye baraka na nguvu za ajabu. Iwapo tutashikamana na kamba hii, hakuna atakayeathirika tena na mikosi ya msitu. Wanyama walishangaa. Wengine waliogopa, wengine walivutiwa. Waliangalia kamba ile iliyokuwa imefungwa mwishoni mwa kijiti na kuwashwa moto kidogo, ikitoa moshi mwororo. Kwa woga na mshangao, wakaanza kunong'ona wao kwa wao. Simba akiwa na sauti kubwa akamuuliza, Sungura, hiyo kamba ni ya namna gani? Na kweli itatulinda dhidi ya mikosi? Sungura bila kupepesa macho akajibu, hii si kamba ya kawaida, ni kamba ya moto yenye siri kutoka kwa mizimu ya msituni. Lakini ili tufaidike, kila mmoja wenu lazima aishike kila siku, na ili moto huu usizime, kila mmoja atoe sadaka ya chakula chake. Bila hivyo, ajali itamkumba yeyote atakayekosa kushiriki. Mara woga ukaenea kwa wanyama wote. Hakuna aliyetaka kubishana na kamba hiyo ya moto, kwa kuwa hofu ya laana ilikuwa kubwa kuliko shaka zao. Kwa haraka wakaanza kubali. Kila mmoja aliahidi kumletea Sungura chakula ili kuhakikisha moto huo hautazimika na maisha yao yatabaki salama. Kuanzia siku hiyo, simba alileta nyama, kifaru akaleta mizizi, mbweha akaleta matunda, na ndege wakaleta mbegu na nafaka walizopata. Sungura kwa tabasamu la chini kwa chini alikusanya vyote na akawa akila hadi kushiba, huku wenzake wakisalia na mabaki madogo. Wanyama walidhani wanashirikiana kulinda maisha yao, kumbe walikuwa wanamlisha ujanja wa Sungura. Na kila siku moto ule ulionekana kuwaka taratibu, ukitengeneza taswira ya uchawi machoni pao. Hakuna aliyethubutu kupinga. Lakini moyoni Sungura alicheka. Akasema kwa sauti ya ndani, hawa wote wanadhani kamba hii ni ya ajabu, kumbe ni kamba ya kawaida tu niliyoitoa kwa mkulima. Moto wake hauna siri yoyote, ila akili yangu imewafanya waamini kila kitu. Na hivyo ndivyo maisha ya msitu yalivyobadilika. Sungura akaanza kuonekana kama kiongozi wa heshima, mwenye siri kubwa na baraka zisizoelezeka. Wanyama wakawa watumwa wa hofu, wakitoa chakula chao kwa hiari ili mradi moto wa kamba ya Sungura usizimike. Lakini je, ujanja wa Sungura utaendelea kufanikiwa bila kugundulika? Au kuna siku siri yake itafichuka na moto huo utageuka dhidi yake? Hapo ndipo hadithi hii inapoishia kwa sasa, na jawabu litapatikana katika sehemu ya pili ya Sungura na Kamba ya Moto.